Yaani hii Samia Fashion Festival ni kama wabunifu wengi, sijui kama unaona wewe videos, watu wengi wabunifu wengi wanamuomba sana mama amvishe. Wengi tu wanamuomba. Ndio wanategemea na wao wapate ile nyota kama yule dada aliibiwa akaenda kupewa cherehani. Mimi naona aibu kusema kweli, nitaonekana pale Khadija nimemuomba, lakini mwenyewe mnatamani nimuombe. Kwa hiyo ndio maana sana ni challenge kwamba wewe kama mbunifu leo umeambiwa tengeneza nguo ya Mheshimiwa Rais, utaitengenezaje? Kwa hiyo tunarudi pale pale, we don't have to say kashone ile suti. Wewe unahisi rais wako wewe kama mbunifu unataka atoke vipi? Kwa hiyo hapo crackhead. Na pia vazi hilo hatujasema liwe kitambaa cha suti au kitambaa sijui batiki. Wewe kama mbunifu ndio uangalie muonekano, rais wangu atapendeza na batiki, rais wangu atapendeza na kitambaa cha satini, nikichanganya hivi, nikiweka vifungo hivi, huo ndio unaitwa ubunifu sasa. Yaani wewe hivyo. Mwingine anaweza akaamua hata kuna mavazi moja ya wabunifu yanaitwa avant-garde, yani mavazi ambayo huwezi kuyavaa, huwezi kuyauza, huwezi kufanya nini. Unaweza ukachukua gunia, yani mbunifu mwenyewe aamue, kwa sababu tunalenga kwenye ubunifu, mtu aonyeshe ubunifu, lakini tukizingatia stara, kwa sababu lengo kama sasa tunampa mbunifu challenge kwamba kwa sababu mimi naamini na naomba Mheshimiwa Rais katika wale washindi anaweza akaamua wamshonee yeye azivae zile nguo. Sasa imagine hiyo ni history hiyo kwamba mtu anaweza kaa ametoka mkoani huko hakutegemea katika maisha yake Mheshimiwa Rais anaweza kuvaa nguo yake.
Ni kwa sababu rais wa sasa wa awamu yetu ya sita ametoa nafasi kubwa sana kwa wabunifu kuweza kufungua wigo wa kuweza hata kusafiri. Yaani zamani kwa hata miaka ya nyuma ukitaka hata kusafiri kwenda kutafuta hata vitambaa au material kujifunza ilikuwa ni ngumu, ni lazima kuna process uipitie kuweza kuondoka. Lakini sasa hivi as long as umepata safari yako, umetoa taarifa BASATA, is easy. Yaani ukishakuwa ni mbunifu tu ukienda kutoa taarifa, maanake serikali ambayo tuko nayo sasa hizi inafungua opportunity kwa wabunifu kuweza kukua na kutanuka zaidi. Lakini unataka kuangalia Mama Samia ni mmoja kati ya marais ambao ukimkuta kwenye shughuli kiukweli, kwa tunaamini amekuwa inspirational ya vijana wengi kuweza kuona kwamba ubunifu wa Tanzania unawezekana. Na most of the time ukiangalia, it's not about wakina nani wanaonekana na wanafanya. Sisi wote tunafanya kazi hiyo moja. Inawezekana labda hatuko sana kwenye media, lakini the fact kwamba wote bado hatujabadilisha kazi, tunafanya kazi hiyo hiyo, it means nafasi ipo, biashara ipo, na ndio maana tunaendelea kuliongelea hilo ili kusudi vijana wanaokuja waweze kupata nafasi ya kuona kile ambacho sisi tunakiona.